Afadhali kama kuanguka kwa mama yake na Franci kulikuwa ni ndoto, maana kungekuwa na mambo mazito yasiyoelezeka endapo mambo yangekuwa ni kweli, ila hii ndoto inaweza kuwa tafsiri ya kitendo ambacho Happy ametendewa. Perfect. Tuanzie hapa. Maskini ya Mungu, jambo ambalo hulijui ni sawa na usiku wa kiza kinene. Happy kapewa dawa za kutoa mimba, hivyo kwenye next episode tuwe na mambo mawili. Jambo la kwanza, kumpoteza Happy au kumpoteza mtoto aliye tumboni. Then tukirejea katika ile ndoto, binafsi nimepredict kuwa ile ndoto ambayo Happy ameiota kuwa mama yake na Franci atapata mstuko na kudondoka ni dalili za kutimia kwa jambo hilo kutokana na kitendo cha Franci kumpa Happy dawa ya kutoa mimba akimdanganya kuwa ni dawa ya kiungulia. So baada ya hali ya Happy kuwa mbaya na punde mama yake na Franci atakapopata taarifa, huenda akazimia kutokana na upendo ambao mama mkwe anao kwa Happy. Na hiyo itakuwa njia moja muhimu sana kwa Franci kwa kumtafuta Tifa ili aweze kuishi naye, japo kuna uwezekano wa Franci kukosa vyote. Anyway, hiyo ni prediction ya review ya kwanza. And prediction ya review ya pili, dalili zinaweka wazi kuwa Ruta ameanza kumchukia Tifa kutokana na vitendo vya kusingiziwa kuwa yeye ni kikojozi. Mbaya zaidi, Mima ndiye mpishi wa haya matatizo, ili mradi tu abaki yeye na Ruta hapo kwa house. Then anajisahaulisha kuwa Ruta alimwambia makubaliano yao ni kulea mimba na sio kuwa mke na mume, ila kwa tabia za Mima anachokitaka huenda kakipata, maana hivi karibuni maamuzi ya Ruta ni kutaka Tifa aondoke hapo nyumbani. Je, Tifa ataenda wapi kama sio atarudi kwa Franci? Muda huo dalili mbaya zinaweza kutokea kwa upande wa Tifa na yeye akaamua kutoa mimba kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao anaupitia, akikumbuka sehemu zote ambazo alikuwa ameweka tegemezi alishafukuzwa. Hivyo anaweza fanya maamuzi magumu ya kutoa mimba, halafu mimba ikambeba mpaka paradiso. Then prediction review yetu ya tatu, Baisa nyumbani kwake kimeumana. Sina hakika kama binti aliyemuweka pale pembeni ya kochi kwa maana ya Rahma atakuwa tayari kuvumilia mizozano ya wapenzi, ingawa na yeye haelewi hatima yake. So yawezekana kwenye next episode kukatokea ugomvi mzito, halafu kila mmoja akafa na 50 zake, ambapo Baisa akajikuta amebaki peke yake, hajui afanye kitu gani, ndipo atakapomkumbuka na France. But katika hili najiuliza, vipi kama Baisa akaamua kwenda kwa France kumjuza ukweli na itokee Happy ameshatoa mimba na Baisa anamjuza France kuwa Tifa alikuwa na mimba yangu? Kizungumkuti kitamjia France ajute mpaka ashangae. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea au yakaja kutokea kwenye next episode ya Love Bite series. So far nitakujuza ama kukufahamisha kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakujuza mwishoni mwa hii video. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya BONCENA Got Talent mjini YouTube ili uweze kuelewa kwa kina hayo yanayofanyiwa prediction review yetu yanahusu nini hasa. Ninakupa maelekezo haya kwa sababu kama ni mgeni na Kibox Media katika prediction review unaweza usielewe for the first time, but kama utafuata maelekezo then ukarudi hapa kutazama analysis, utaelewa vyema sana bila kuona ngedere wanacheza kombolela. And kwa wale ambao tupo sambamba, muda ni mali, sasa tuende kazi. Binafsi nimependa tabia ya Kipepeo, maana amekuwa ni mmoja ya wanawake ambao hawataki kuumwa kansa ya koo. Yeye ni ukweli mdundiko, moja kwa moja unaelezwa shida zako papo kwa hapo. Na natumaini kwamba haya yote anayoyafanya ni kwa ajili ya Happy ili mambo yakae sawa, lakini sasa inabidi Happy azingatie ushauri mwema ambao unaweza ukawa na manufaa kwake. Ila nimeumizwa sana na anapata hasira mno baada ya kuona France anaingia katika dimbwi zito la shetani. Kwa kweli kitendo cha kumpa Happy dawa kwa lengo la kumtoa mimba ni jambo la kinyama sana. Sijui wewe kama shabiki wa Kibox Media na Love Bite series unasemaje? Je, ungekuwa wewe ungetamani umfanyie kitu gani France? Umfanye nini hasa? Umkunje kunje, umtafune au hivyo? Then upande wa Baisa kimeumana, hivi karibuni ataitwa Majuto ili akamilishe sentensi ya kuwa Majuto ni mjukuu.
Maana amegonganisha piskali, then sina hakika kama Rahma atakuwa hajapata funzo. Nahisi hapo awali alimuona Tifa akiwa anakuja kulalamika kwamba ana mimba ya Baisa, lakini this time anakuja kuona kuna mwanamke mwingine karejea hapa. So sijajua itakuwaje, lakini nahisi Baisa anaweza rejea kwa Tifa na akajishusha. Sijui Franci atarejea kwa nani, ingali mimba ameshaitoa kwa mkono wake na kwa akili zake. Muda huo nimechukizwa na tabia ya Mima, ila kikija kumramba ndio atakumbuka aliyempa mimba ni nani. Nakumbuka Ruta aliweka ahadi na Mima ya kulea mimba na sio kumwoa. Hapo na kazia kwa mara ya pili. Anyway, binafsi sina la ziada. Eneo la comments lipo wazi, nijuze umeumia kiasi gani baada ya kuona Franci kampa Happy dawa kwa ajili ya kutoa mimba. Je, ukikutana na Franci utamfanyaje? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. And if Swahili language is complex over you, just write it your comment by using English language. I will respond it effectively without segregation. So see you until the next time takapokuja hapa na best prediction and review, kwa sababu nahisi kama movie inaelekea elekea hivi ya mazingira yanaonyesha kwamba dalili za mvua ni mawingu na ngurumo zimeanza kuchapa, dalili ya kwamba mambo yameanza kunoga. Anyway, ambacho ninatilia mkazo na ninahitaji uniambie hivi, imagine umekutana na Franci Kitaa, then kwa hizi tabia ambazo anazifanya utamshauri kitu gani kabla hujaweza kumwadhibu? Maana najua wengi mna hasira naye. Sasa jifanye kama ni wewe umekutana naye Franci, then akawa anazungumza na wewe, utamwambia nini? Nijuze kwenye comment section hapo chini, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mimi sipendi kwenye jamii ni manyanyaso. Na mimi nasema hivi, majuto mpaka aje kuwa mjukuu lazima wewe uwe umeonesha mfano. Sasa Franci atakuja kuwa mjukuu wa nani?